الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa Jumada Thania mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025 Miladia. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah ta'ala: amma qawluhum mutanaqidun fi ahkamihi ala alhadith, ama kauli yao kuwa Sheikh Albani rahimahullah ni mwenye kujigonga-gonga katika kuhukumu kwake hadithi, mwenye kujigonga-gonga na kujichanganya katika kuhukumu kwake hadithi. Qala fahadha jahlun au tajahulun lihaqiqati alwadhi, ima huu ni ujinga au ni kujitia ujinga kwa uhalisia wa kuweka jambo hili la hadithi. Qala hafidhahullah: i'lam anna min albadahiyat inda ahli sunnati wal jamaa anna al-ismata la tathbutu li ahadin min hadhihi al-umma ghayra nabiyi llahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jua kwamba ni katika mambo yanayokuja akilini kwa haraka kwa ahli sunna wal jamaa kwamba kuhifadhiwa na makosa hakuthubutu kwa yoyote katika umati huu isipokuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ndiye maasum, ndiye aliyehifadhiwa na kukosea, lakini wengineo wote wanakosea na wanapatia. Qala amma ghairu nabii sallallahu alaihi wasallam fala tathbutu lahu al-ismatu ala infiradihi, ama asiyekuwa mtume sallam haithubutu kwake kuhifadhiwa na makosa, kuhifadhiwa na madhambi kipeke yake. Qala wa nahnu walillahi alhamdu wal minna ala hadha al-asli, sisi walillahi alhamdu wal minna tuko katika msingi huu. Fala nuthbitu al-ismata lil-Albani rahimahullah kama la nuthbituha lighairihi min ahli al-ilmi, sisi hatuthibitishi hifadha hiyo ya makosa kwa Sheikh Albani rahimahullah kama tusipothibitisha hifadha hiyo kwa asiyekuwa yeye katika maulamaa wote. Maulamaa wote wanakosea na wanapatia, hakuna alim ambaye ni maasum amehifadhiwa na makosa, amehifadhiwa na madhambi, huyo hakuna duniani. Sasa wanasema Sheikh Albani ana tanaqud, mara anasema hadithi hii ni dhaifu, mara anasema ni sahihi, mara anasema sahihi ni sahihi, alafu anakuja kusema ni dhaifu, kama hadithu ta'dhin. Hadithu ta'dhin, hadithi ya kumwadhinia mtoto anapozaliwa. Mwanzo Sheikh Albani anasema hadithi hii ni hasan, inakubaliwa, unaweza ukaitumia. Alafu Sheikh Albani akafanya taraju na kusema hadithi ile ni dhaifu. Sasa wanasema hawa hii ni tanaqud, mara amesema ni hasan, mara amesema ni dhaifu. Sasa sio tanaqud, ndio manhaji ya sunna kwamba mtu ukikosea unatakiwa ukijua makosa yako ufanye tarajo, pale nilikosea, sasa ni kadha wa kadha, ndiyo usawa. Kwa mwanzo aliona kwamba hadithi ile ni hasan kwa uchunguzi wake na bahthi yake, halafu akajafanya bahthi tena akaona hadithi ile ni dhaifu ya kumwadhinia mtoto. Sasa hawa makhurafi wametunga kitabu, yule Sagafu akatoa kitabu eti Tanaqudhatul Albani, akakiita hivyo kitabu hicho, kujigonga gonga Sheikh Albani. Hii si kujigonga, si kujigonga, ni banadani, mwanadamu anapatia na kukosea. Akikosea anafanya taraju na kusema pale nilikosea, sawa ni hivi. Wao hawana hivyo, makhurafi masufi hawana, wakikosea wamepatia, wakipatia pia wamepatia, hawana taraju. Qala wal khata'u waridun ala kulli wahid, kosa linatokea kwa kila mtu.
Idh kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, kwani wanadamu wote wananasibishwa na kukosea, bora wenye kukosea ni wale tawwabun, wenye kutubia kwa Allah. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Qala faman ijtahada min ahli al-ilmi wa asaba lahu ajran, anayejitahidi katika hawa watu wa ilmu akipatia ana thawabu mara mbili, thawabu za kujitahidi na thawabu za kupatia kwake hukmu. Wa man ijtahada wa akhtaa falahu faqad asaba ajra, mwenye kujitahidi akakosea, maulamaa hawa, mwenye kujitahidi akakosea bado ana thawabu za kujitahidi, hana thawabu za kukosea, lakini ana thawabu za kujitahidi kwake, ana ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile juhudi zake alizozitoa. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, aqulu falkhata'u wattanaqudhu waridun ala al-Albani rahimahullah kama huwa waridun ala ghairihi min al-ulama idh al-kullu ghairu ma'sum. Kosa na huko kujigonga gonga kunatokea kwa Sheikh Albani rahimahullah, kama pia inavyotokea hilo kwa asiyekuwa yeye katika maulama, pia wanalo hilo, wanakosea halafu anajirudi, sasa hii ndiyo sawa. Pale alisema sawa, anajirudi, hapana, pale sio sawa. Sasa hivi nimefanya bahthi, sawa ni kadha wa kadha. Idh kullu ghairu ma'sum, sababu wote hawajahifadhiwa na makosa, maulama hawa ni binadamu. Lakin hal mujarradu husuli alkhata watanaqud min alalim musqitun lahu wasalibun anhu wasfa alilmi, je, mujarrad wa kupatikana kukosea na huko kujigonga gonga kwa mwana wa chuoni kuna muangusha na kuna muondolea sifa ya ilmu? La hasha, hakumuondoshei sifa ya ilmu, ni ubinadamu huu wa kukosea. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Qala la adhunnu ahadan munsifan bal aliman yaqulu bidhalik, simdhanii yoyote mwenye uadilifu, wachilia mbali mwana wa chuoni anayesema hivyo kwamba mtu akikosea anaangushwa, si mwana wa chuoni tena huyu kwa sababu amekosea. Hakuna anayesema hivyo katika watu, wachilia mbali maulama, hawasemi hivyo kabisa. Naam, qala Sheikh Bazmul, naam, man kathura ghalatuhu wa ghalaba khata'uhu ala sawabihi saqata alihtijaju bihi wa suliba anhu wasfu dhabti. Ndiyo, mtu anayekosea sana ikaghilibu kukosea kwake kuliko kupatia kwake, sakata alihtijaju bihi, huanguka kumtolea hoja mwanawachuoni huyo, wasalaba anhu wasfu dhabti au wasuliba anhu wasfu aldhabti, huchukuliwa kwake sifa ya kudhibiti na kuhifadhi inachukuliwa kwake kwa sababu anakosea sana. Lakini makosa ya kawaida yapo, hakuna asiyekosea katika wanadamu, hakuna asiyekosea. Alimamu Malik rahimahullah, imamu Daril Hijra, katika majlisi yake alikuja mtu mmoja akamuuliza maswali 40, maswali 40, akajibu sita tu, mengine yote anambia sijui, Allahu a'lam, sijui. Yule bwana akamwambia Imam Malik, mimi nimetoka kwetu, nimemsumbua mnyama wangu, safari za wanyama wakati huo hakuna magari wala ndege, mimi nimekuja huku Madina, nimekuja kuuliza maswali haya, unaambia hujui. Ambia nenda rudi na mnyama wako huko kwenu, ukawaambie jamaa zako kwamba Imam Malik nimemuuliza maswali 40 amejibu sita tu, mengine hayajui, nenda kaseme huko. Hii si aibu? Anaambia hii sio aibu, ni binadamu mimi. Kwani mimi ni mtume kile unalouliza wajibu? Si mtume mimi nikaletewa wahi. Mtume alikuwa akiletewa wahi, akiulizwa swali mtume kama halijui ananyamaza, unashuka wahi, yasalunaka anir ruh.
Qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Anashukishiwa wahi, anajibu swali hilo. Lakini Imam Malik sasa, mimi ni binadamu, siwezi nikajibu nikajua kila jambo, haiwezekani hivyo, mustahil kwamba mwanadamu anajua kila kitu, itakuwa si mwanadamu tena huyo. Sawa sawa, eh? Qala Ibn Salah rahimahullah, yu'rafu kaunu rawi dhabitan bi an na'tabira riwayatihi biriwayati thiqati alma'rufin bildhabti walitqan. Asema hujulikana kuwa mpokezi wa hadithi ni dhabit, ni hafidh, mutqin fil hifdhi, kwa kuzingatia mapokezi yake kwa riwaya na mapokezi ya wengineo ambao ni thiqat, wanajulikana kwa hifdhi na itqan. Ikiwa amewawafiki maulamaa wengine thiqat ambao wanadhabti kama yeye, hapo tujajua kwamba rawi huyu, mpokezi huyu ni dhabit. Fa in wajadna riwayatihi muwafiqa walau min haythu almaana liriwayatihim au muwafiqatan laha fil aghlab, tukipata kwamba mapokezi yake huyu alim, huyu mpokezi, tukipata mapokezi yake hadithi yanawafiq, japokuwa kwa upande wa maana yanawafiki mapokezi ya hao wengine, au yanawafiki mapokezi yao fil aghlab, mara nyingi. Walmukhalafatu nadira, na kukhalif mapokezi yao ni kwa uchache. Arafna hinaidhin kaunahu dhabitan thabta, tutajua kwamba mpokezi huyu kwamba ni dhabit, ni hafidh na ni thabt, ni mwenye kutegemewa, ikiwa mapokezi yake mengi yanawafiki wengineo katika maulamaa thiqati kama yeye au zaidi ya yeye. Wa in wajadnahu kathira almukhalafati lahum arafna ikhtilala dhabtihi wa lam nahtajja bihadithihi, lakini tukimpata kwamba ana khalifu sana riwaya za wengineo katika thiqati, tutajua upungufu wa hifdhi yake huyu na hatutatolea hoja kwa hadithi zake. Wallahu aalam. Maneno ya Ibn Salah rahimahullah katika kitabu chake Muqaddimatu Ibn Salah au Ulumul Hadith. Qala walhalu kama qala Adh-Dhahabi rahimahullah, ana ashtahi an tuarifani man huwa thiqatu thabtu alladhi ma ghalit, mimi nataka unielezee nani mwanawachuoni thiqa anayetegemewa na ni thabt ambaye hajakosea. Nani hajakosea? Wala mfarada bima la yutabau alayhi, wala alipwekeka na hadithi ambayo haijafuatiliwa na wengineo. Bali thiqatu lhafidh idha nfarada biahaditha kana arfaa lahu wa akmala lirutbatihi wa adalla ala itinaihi biilmi lathar wa dhabtihi duna aqranihi liashyaa ma arafuha. Bali thiqa, mwanachuoni anayetegemewa ambaye ni hafidh, akipokea hadithi peke yake, kana arfaa lahu, linakuwa linamuinua zaidi na ni ukamilifu wa daraja yake. Wa adalla ala itinaihi biilmi lathar, hili linafahamisha kutilia umuhimu kwake elimu hii ya hadithi, wa dhabtihi, na pia kuhifadhi kwake, duna aqranihi, kuliko wale wenzake, liashyaa ma arafuha, kwa vitu ambavyo wao hawakuvijua, yeye amevijua. Allahumma illa an yatabayana ghalatuhu wa wahmuhu fi shay'i fayurafu dhalik, isipokuwa ikibainika makosa yake kwa jambo fulani, hapo yurafu dhalika, litajulikana hilo. Thumma qala alimamu Dhahabi, wa anna ikthara arrawi min alahadith allati la yuwafaqu alaiha lafdhan wala sanadan yusayiruhu matruka alhadith, kisha kukithirisha mpokezi hadithi ambazo la yuwafiqu alaiha lafdhan, haziwafiki maulamaa wengine wa hadithi kwa matamshi, wala sanadan, wala kwa isnadi, wale wapokezi rijal, Hilo linamfanya ni matruka alhadith, hadithi zake zinawachwa huyo. Thumma qal wala min sharti thiqa an yakuna ma'suman min alkhataya walkhata, wala hakuna katika sharti ya rawi mwana wa chuoni anayetegemewa thiqa, hakuna katika masharti yake awe ni mwenye kuhifadhiwa na makosa au madhambi. Hakuna katika sharti ya mwana wa chuoni wa hadithi thiqa an yakuna ma'suman min alkhataya walkhata, kuwa ni mwenye kuhifadhiwa na madhambi pia mwenye kuhifadhiwa na makosa. Hakuna mwana wa chuoni huyo, wala hakuna sharti hiyo. Qala hafidhahullah, idha taqarrara hadha fa'lam anna jami'a al-ahadith allati nusiba fiha al-Albani rahimahullah ila at-tanaqud fi ahkamihi 'alayha la yu'athiru au la tu'athiru bihamdillahi ta'ala fi thiqati bihi wa bi'ilmihi 'inda al-munsifi bal al-alim. Ukishathibitisha hilo, jua kwamba hadithi zote anazonasibishiwa Sheikh Albani rahimahullah kwamba kuna tanaqudh, kupingana kwa hadithi hizo katika hukumu, anavyohukumu kwa hadithi hizo, anajigonga-gonga na kupingana hukumu yake, hilo la tuathiru bihamdillahi ta'ala fi thiqati bihi wa biilmihi, hadithi hizo haziathiri biidhnillahi ta'ala, bihamdillahi ta'ala, katika utegemeo wa Sheikh Albani, pia haziathiri ilmu yake, anabaki vile vile ni thika, vile vile ni muhaddith, mwana wa chuoni wa hadithi, inda almunsif, kwa mtu mwadilifu, bal hal alim, wachilia mbali mwana wa chuoni. Idh nisbatu alahadithi allati dhukira fiha tanaqudhu alalbani ila alahadithi allati kharrajaha ash-shaykh wa lam yunsab fiha ila at-tanaqudh qalila la yultafatu ilaiha, kwa sababu ukilinganisha hadithi zilizotajwa kwamba hadithi hizo ndizo zinazoonesha kupingana Sheikh Albani kwa hukumu ya hadithi hizo alizozitoa, walam yunsab fiha ila tanaqudhi qalila, hadithi ambazo zimeelezewa kwamba Sheikh Albani amejipinga pinga katika hukumu ya hadithi hizo ni kidogo kuliko hadithi ambazo hazina tanaqudh. Walam yunsab fiha ila tanaqudh qalila la yultafatu ilaiha, hadithi hizo ni chache wala hazizingatiwi, haizingatii kwamba Sheikh Albani amepungua ilmu yake au si muhadith tena kwa hadithi hizo ambazo amefanya tanaqudhi ya hukumu yake. Idh hiya la tukaddiru bahra ilmihi, hadithi hizo hazichafui bahari ya ilmu yake. Idh hiya la tukaddiru bahra ilmihi, hadithi hizo hazichafui bahari ya ilmu yake, inabaki pale pale. Qala Sheikh Bazmul, walmau idha balagha alqullatain lam yahmil alkhabath, maji yakifikia kullataini hayachukui najisi, hayanajisiki. Ndio Sheikh Albani bahari ya ilmu yake haijachafuka kwa hizo hadithi ambazo amejipinga hukumu yake, mara amesema hivi mara amesema hivyo, bado hizo hazijachafua bahari ya ilmu yake. Wal ahadithu allati kharrajaha al-Albani kathira, hadithi alizozitoa Sheikh Albani ni nyingi. Taqau fi kutubihi, zipo katika vitabu vyake. Adhkuru minha, nataja baadhi ya vitabu hivyo. Sahih wa dhaifu al-jami' as-saghir fi sittati mujalladat, hizo ziko katika mujalladi 6, Sahih na dhaifu al-jami' as-saghir. Kadhalika Sahih wa dhaifu as-sunan al-arba'a fi 15 mujalladan. Baadhi ya maulama wanasema Sheikh Albani amefanya kazi ambazo salaf wengine hawajafanya kazi hizo. Amefanya kazi kubwa, kazi ambazo salaf hawajafikia kufanya kazi hiyo. Takhrij ya hadithi zilizo katika Sunani al-Arba'a, kuzikharij hadithi sahihi ni zipi, hadithi dhaifu ni zipi. Kazi hiyo amefanya Sheikh Albani, As-salaf hawajafikia kufanya kazi hiyo, hawakuwafikishwa kufanya kazi hiyo. Sheikh Albani amewafikishwa kufanya kazi hiyo, kupembenua hadithi sahihi ni ipi, hadithi dhaifu ni ipi katika Sunani al-Arbaa, Sunanu Nasai, Sunani Tirmidhi, Sunan Abi Daud, Sunan Ibn Majah. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Hao makhurafi kelele zote hizo hawajui mambo haya, mambo haya hawayajui kabisa ya hadithi, wao wajua dufu tu. Na vitabu hivi wanavyo katika maktaba zao. Hivi vitabu vya Sheikh Albani, Sahih Sunan Abi Daud, Dhaif Sunan, wanavyo kwa kuviona hasa katika baadhi ya maktaba zao. Hawa makhurafi wanazo, wanategemea takhriji ya Sheikh Albani rahimahullah katika vitabu vyake Irwaul Ghalil fi thamaniyat mujalladat, Silsilatul Ahadithi Sahiha fi thamaniyat mujalladat, Silsilatul Ahadithi Dhaifa fi arba' mujalladat, Sahih wa Dhaifu al-Adab al-Mufrad fi mujalladain, Takhrij Mishkat al-Asabih, Tamam al-Minna fi at-Ta'liq ala Fiqh as-Sunna, Sahih at-Targhib wat-Tarhib, Dhilal al-Janna fi Takhrij Kitab as-Sunna, Nailul Maram fi takhriji kitabi al-halali wal haram. Vyote hivi vitabu vya takhrij na kuweka hadithi sahihi ni ipi, dhaifu ni ipi. Sio jambo dogo, sio jambo dogo. Qala wa majmuu al-ahadith fi hadhihi al-kutub idha hudhifa al-mukarraru minha yati bil alaf. Jumla ya hadithi hizo katika vitabu hivi ikiondoshwa zile hadithi zinazokaririka karirika, hizo zinakuja maelfu ya hadithi. Idha hudhifa almukarraru minha yati bil alaf, inakuwa ni maelfu ya hadithi, sio hadithi mbili tatu, la, alafu alahadith. Sheikh Albani akazifanyia takhrij, hii ni sahihi, hii ni dhaifu. Qala fandhur kaifa yasiru aladadu bi'tibari turuq, angalia jinsi inavyokuwa idadi hiyo kwa kuzingatia turuq alahadith. Thumma ndhur kaifa yasiru aladadu bi'tibari riwayat, kisha angalia inakuwa vipi idadi ya hadithi hizo kwa kuzingatia riwayati za wapokezi, mapokezi mengi zitakuwa vipi. Lianna hadha jami'ahu yuhkamu alayhi wa yubayanu haluhu, zote hizi hutolewa hukmu na ubainishwa hali yake, kuangalia rijali wa hadithi hii fulan an fulan, kuangalia hali ya kila mpokezi, huyu alikuwa ni thika, huyu alikuwa ni dhaifu, huyu sio jambo dogo. Takhriji ya hadithi na kuangalia rijali sio jambo dogo kabisa. Sasa mtu kafanya hivyo katika vitabu hivyo Sunanul Arbaa zote, alafu mnawaambia huu si mwana wa chuoni. Watu wengine bwana hawana insafu, umeelewa eh? Watu wengine hawana insafu. Qala thumma ndhur kaifa yaqa'u ma nusiba fihi ash-shaykh ila at-tanaqud idha sullima ila majmu'i dhalik, kisha angalia hizo zinazotokea akanasibishiwa Sheikh Albani kwamba anajipingapinga katika hukumu ya hadithi hizo. Idha sullima, likikubaliwa hilo, halafu angalia ila majmu'i dhalik, jumla ya hadithi hizi ambazo amezisahihisha na nyingine kudhoofisha. Ala anna al-ahaditha allati nusiba fiha ash-shaykh ila at-tanaqud la tatajawazu al-alfa, hadithi hizo anazonasibishiwa kwamba amefanya tanaqud hazipetuki hata 1000, na hizo nyingine ambazo yuko sawa ni maalafu. Wa nisbatu shaykhi fiha ila tanaqud da'wa haqida, kunasibishwa shekhe katika hadithi hizo kwenye tanaqud ni madai ya hikdi, ya chuki na uadui kwa Sheikh Albani. Wanasema maulama wa hadithi, hakuna mzushi yoyote isipokuwa anawachukia maulama wa hadithi. Laysa fihi mubtadi' illa wayubghidhu ahla alhadith, hakuna mzushi yoyote isipokuwa anawachukia watu wa hadithi. Kwa hiyo ni chuki zao na uadui wao kwa sunna, ndio maana wanamchukia Sheikh Albani na kumnasibishia hiyo tanaqudh katika hadithi hizo.
Qala wa nisbatu sheikhi fiha ila tanaqud da'wa haqida wa tadlisun khabithun fi aghlabiha, na ni ubabaishaji mbaya kwa nyingi za hadithi hizo. Wala yaslamu inda tahqiqi minha illa alqalilu walqalilu jidda, hakisalimiki wakati wa uhakiki wa hadithi hizo isipokuwa chache na chache sana. Fahiya la tukhriju au la takhruju anil ahwali taliya, hizo hazitoki na hali hizi zifuatazo. Alula, hali ya mwanzo, ahadithu tughayyiru hukma al-Albani, taghayyara hukmu al-Albani alaiha binaan ala dhuhuri haythiyatin jadida fi al-qadhiya. Ahadith taghayyara hukmu al-Albani alaiha binaan ala dhuhuri haythiyatin jadida fi al-qadhiya. Kuna hadithi ambazo hukumu ya Sheikh Albani ilibadilika kwa hadithi hizo kwa sababu ya kudhihiri sababu mpya katika masala hayo, lam yu'lam biha au lam ya'lam biha, hakuzijua sababu hizo. Fafatahu litilau alaiha, akakosa kuzijua sababu hizo, fi dirasatihi, katika kusoma kwake hadithi hizo, wa hukmihi, na kutoa hukumu kwake, awwal al-amri, mwanzo wa jambo hilo. Kwanza ilikuwa hakujua, halafu baadaye akajua kwamba kuna sababu kadha wa kadha, sababu hizi zimefanywa kwamba hadithi hii isiyo sahihi wala hasan, hadithi hii ni dhaifu. Wa hadhihi alhalu fi alhaqiqa laysat min at-tanaqud, na hali hii kwa uhalisia si katika tanaqud, si katika kujigonga gonga wala kupingana hukumu yake. Innama alwaqi'u taghayyara fi alhukmi natijata taghayyuri haythiyatihi, lakini ilivyo ni kwamba hukumu yake ilibadilika natija ya kubadilika hizo sababu zake. Fahuwa musibun fi hukmi alawwali binaan ala alhaythiyat allati bana alaiha hukmuhu awwala. Kwa hiyo ilikuwa amepatia katika hukumu yake ya mwanzo kwa kuzingatia sababu hizo ambazo amezizingatia hukumu yake hiyo ya mwanzo. Wa huwa musibun fi hukmi thani binaan ala alhaythiyat aljadida allati waqafa alaiha, halafu akapatia katika hukumu yake ya pili kwa kuzingatia hizo sababu mpya alizozijua. Fahal yuaddu hadha min at-tanaqud, je, hili inahesabiwa na kuzingatiwa ni katika tanaqud, kupingana pingana hukumu yake? La, haizingatiwi hivyo. Qala wa hadhihi alhalu tashmalu suwara taliya, hali hii pia inakusanya sura zifuatazo. Awalan, ahadithu hakama fiha binnadhari ila tariq thumma waqafa ala tariqin akhar. Kuna hadithi ambazo amezihukumu kwa kutegemea kwa kuangalia njia moja tu ya hadithi hizo, kisha akajua kwamba kuna njia nyingine. Ahadithu hakama alaiha binnadhar ila tariqin thumma waqafa ala tariqin akhar, hadithi ambazo alizihukumu kwa kuangalia njia moja, isnadi moja, kisha akajua kwamba kuna isnadi nyingine mbili au tatu. Pili, ahadithu hakama alaiha binaan ala rajihi fi hali rawi indahu, kuna hadithi ambazo amezihukumu kwa kuzingatia kauli yenye nguvu katika hali ya yule mpokezi kwake, hali ya yule rawi indahu. Thumma tajaddada ijtihaduhu fi hali rawi fataghayyara alhukmu, kisha ijtihadi yake mpya katika hali ya mpokezi huyu ikabadilika na hukmu ikabadilika. Mwanzo alimuona rawi huyu ni saduqun, inachukuliwa hadithi yake, hatimaye baadaye akaona la, rawi huyu si saduq, ni kadhab, hadithi yake inakuwa ni dhaifu, haifai. Taghayyara alhukmu. Thalithan, ahadithu lam yatabayan fiha illa thumma dhaharat lahu ba'du, kuna hadithi ambazo hazijabainika illa yoyote ya hadithi hiyo kuifanya kwamba sio sahihi, kisha ikamdhihirikia ila hiyo baadaye. Sasa hapo sio tanakudhu hiyo, kwanza haikubainika illa yoyote ya hadithi, kisha ikabainika kwake kwamba hadithi hii ina illa.
Rabian, ahadithu dhanna fiha illa thumma zalat lamma waqafa lilhadithi ala turuqin ukhra. Kuna hadithi alizodhania kwamba zina illa, alidhania kwamba zina illa, thumma zalat, kisha illa hiyo ikaondoka alipojua hadithi kwamba ina njia nyingine au ina njia nyingine nyingi. Kwa hiyo illa ile ikaondoka aliyodhania kwamba ila ile ni peke yake, kumbe kuna asanid nyingine na turuk nyingine ni sahiha, akaisahihisha hadithi ile ambayo mwanzo aliidhoofisha. Khamisan, ahadithu lam ya'lamu wujuda mutabi'in laha au shahidun thumma alimahu ba'du. Kuna hadithi ambazo hakujua uwepo wa mwenye kuzifuatilia mwingine katika maulama wa hadithi, au hakuna shahidi wake, alijua hivyo, alijua, hakujua uwepo wa mutabi'in laha, mwenye kufuatilia hadithi hizo, au shahid, thumma alimahu ba'du, kisha akajua hilo lipo baada ya hapo, akasema hii ina mutabi, hii ina shahid, inakubalika, sio tanakudhi hiyo. Alhalu thania ahadithu min qabili alhadithi alhasan lighairihi. Kuna hadithi nyingine nyingi ziko katika upande wa alhadithi alhasan lighairihi alladhi yataraddadu nadharu almuhaddithi fihi, hadithi hasan lighairihi ambayo mtizamo na rai ya muhaddith anatilia shaka katika hadithi hiyo. Fataratan yuraqihi ila alhasan wa taratan la yakhruju an haizi dhaif, mara nyingine anaipandisha hadithi hiyo dhaifu kuipeleka katika upande wa hasan lighairihi, mara nyingine haitoki na ile upande wa hadithi dhaifu. Alhadithu dhaif, ikiwa udhaifu wake ni mkubwa, haiwezi ikapanda ikenda kwenye daraja alhasan lighairihi, lakini ina udhaifu mdogo na ina njia nyingi, hii inapanda hadithi dhaif kufikia kwenye alhasan lighairihi. Qala Aldhahabi rahimahullah, la tatma'u bi anna lilhasani qa'idatan tandariju kullu alahadithi alhisani fiha, usitumai na ukatarajia kwamba hadithi hasan ina kaida fulani, ina msingi fulani ambao hadithi zote hasan zinaingia katika kaida hiyo. Fa ana ala iyasin min dhalik, mimi nakata tamaa ya hilo. Fakam min hadithin taraddada fihi alhuffadh hal huwa hasan au dhaif au sahih, asema kuna hadithi ngapi ambazo mahufadhi wa hadithi wanatilia shaka, je, hadithi hiyo ni hasan au ni dhaif au ni sahih? Bali alhafidhu alwahidu yataghayyaru ijtihaduhu fi alhadithi alwahid. Hafidh wa hadithi ni daraja ya kubwa katika darajati za maulama wa hadithi. Alhafidh asema hafidhi mmoja hubadilika ijtihadi yake kwa hadithi moja. Fayauman yasifuhu bisiha wa yauman yasifuhu bilhusni, siku anaisifu hadithi hii ni sahih, siku nyingine anaisifu hii hadithi hii ni hasan. Wala rubbama stadhafahu, na pengine akaisema ni dhaifu hadithi hii. Wa hadha haqqun, yakul hadha haqqun, hili jambo ni haki. Fa inna alhaditha alhasan yastadhifuhu alhafidhu an yuraqiyahu ila rutbati sahih. Hadithi hasan hafidh huenda akaifanya dhaifu isipande kwenye daraja ya sahih. Fabihadha alitibar fihi dhufun ma, kwa mazingatio hayo hadithi hiyo ina udhaifu fulani. Idh alhasanu la yanfaku an dhufin ma walau infaka an dhalik la sahha biittifaq, sababu hasan, hadithi hasan haiepukani na udhaifu fulani, haiepukani na udhaifu fulani. Walau infaka, lau ingeepukana na huo udhaifu huo, la saha, ingekuwa sahihi biittifaq, kwa itifaqi ya maulama. Lakini hadithi hasan ina udhaifu fulani, haijafikia daraja ya sahih. Mwanifahamu sio? Wayabqa baada hadha halatani, zinabakia baada hili hali mbili. Alhalu thalitha ahadithu nusiba fiha ila tanaqudhi bighairi haqin, kuna hadithi ambazo amenasibishiwa kwamba kuna tanaqudh Kupingana bila ya haki yoyote. Likusuri ilmi man nasabahu fiha ila tanaqud, kwa sababu ya upungufu na uzembe wa ilmu ya huyo aliyemnasibishia hadithi hizo kwamba zina tanaqud. Huyo mwenyewe aliyemnasibishia Sheikh Albani, yeye mwenyewe elimu yake ni pungufu, kwa amemnasibishia bighairi haqi. Alhalu rabia ahadithu ukhtulifa fiha hukmu sheikh au ikhtalafa fiha hukmu sheikh natijatan liqusuri albashari. Kuna hadithi ambazo imekhtalifiana hukumu ya shekhe kwa hadithi hiyo kwa sababu ya upungufu wa kibinadamu. Ahadithu ikhtalafa fiha hukmu sheikh natijatan lilqusuri albashari, sababu ni upungufu wa kibinadamu. Alladhi la yakhlu minhu alimun balha ahadun min bani adam, upungufu ambao haepukani nao mwana wa chuoni yoyote, wachilia mbali yoyote katika wanadamu, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume. Wa hiya qalilatun jidda, na hadithi hizo ni chache sana. Iliyotokea huo upungufu wa madamu akakosea Sheikh Albani katika hadithi hizo, hizo ni chache sana. Wayasira bijanibi dhalika aladadi aldhakhmi min alahadithi allati kharajaha alsheikh tiwala 50 aman khidmatan lilhadith dirasatan wa takhrijan wa da'wa. Hizo ni chache sana ukilinganisha na idadi kubwa ya hadithi ambazo amezifanyia takhrij Sheikh Albani kwa muda wa miaka 50 kwa ajili ya kuzihudumia hadithi za Mtume, kuzisoma, kuzifanyia takhrij, kuzifanyia da'wa. Wa anta khabirun wal halu hadhihi anna nisbata Sheikh Al-Albani ila at-tanaqud wa iradata isqati athiqati biilmihi wa bikutubihi da'wa farigha haqida la tusawi fi mi'yari al-haqqi shay'a. Wewe ni mjuzi, ushajua hali yenyewe ni hizi, kwamba kunasibishiwa Sheikh Albani rahimahullah kwamba hukumu yake inapingana pingana na kutaka kuuangusha utegemezi wa ilmu yake na maandishi yake na vitabu vyake ni madai yasiyo na msingi wowote, madai ya hikdi kwa Sheikh Albani na chuki na uadui. La tusawi fi mi'yari alhaqi shay'a, madai hayo sio sawa na mizani ya haki jambo lolote. Wala yastahiqu an yunsaba fiha sheikhu rahimahullah ila tanaqud, hastahiki kunasibishiwa Sheikh Albani rahimahullah kupingana hukumu yake, hastahiki hilo. Kazi aliyoifanya ni kubwa, kazi ambayo wengi wameshindwa kuifanya. Sheikh Albani akawafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuifanya kazi hiyo kubwa, khidmatan lil ahadithi nabawiya, kwa ajili ya kuhudumu sunna na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rahimahullahu asheikh rahmatan wasi'a wa adkhalahu fasiha jannatihi, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.